Yes, ndugu mtazamaji wa Bongo5 pamoja na harakati za Bongo, karibu sana. Leo tuko katika tamasha kubwa la Jama Fest 2019. Ni tamasha la asili la muziki wa tamaduni ambalo ni tamasha la nne, linajumuisha nchi za Afrika ya Mashariki. Tuko na Mwingereza mwenye dhamana ya burudani kutokea BASATA. Habari mzee?
Habari nzuri kabisa, na nashukuru na mimi niko kwenye tamasha.
Sawa sawa. Kama mtu ambaye unahusika na masuala ya burudani, yani kwa masuala ya sanaa, tamasha hili unalionaje?
Tamasha ni zuri sana, na ukiangalia mambo yote yanayofanyika hapa kuanzia kwenye ufunguzi tamasha lilivyoanza, lakini mabanda mbalimbali ya sanaa za ufundi ambazo kimsingi ndizo zinatupelekea katika Tanzania ya viwanda kuelekea uchumi wa kati. Lakini ukiangalia performance mbalimbali, maonyesho mbalimbali, ukiangalia muziki, ngoma za asili, uigizaji wa sanaa ya maigizo, watoto wadogo wanaokuja kucheza ngoma wameandaliwa vizuri. Lakini ukiangalia wanamuziki wetu wa Kitanzania, wanamuziki wetu wa kutoka Kenya, wasanii kutoka Rwanda, Burundi, Uganda, kusema ukweli tamasha nimeliona ni zuri zuri mno na lina faida kubwa sana.
Sawa, kwenye hapa kwenye tamasha umezungumzia masuala ya viwanda. Sasa tamasha hili la Jama Festival lina stimulate vipi uchumi wa nchi? Kama rais anavyosema Tanzania ya viwanda kupitia burudani linachangia vipi pato la uchumi kupitia burudani kwa Tanzania?
Moja katika kuzungumzia uwanda mpana katika mchango wa burudani ambao na utamaduni, mambo ya sanaa. Ndio maana takwimu zilizopita katika bunge la bajeti iliyopita umeona kwamba sekta hii inakuwa kwa kiwango, kwa kasi sana. Asilimia 13.7 sio kitu kidogo. Kwa hiyo ushiriki wa watu sasa kiuchumi, namna gani watu wanashiriki, wasanii wenyewe na jamii kwa ujumla, na imani kabisa mwaka ujao takwimu zinaweza zikakuwa zaidi. Lakini kiuchumi ukiangalia tu katika hali ya kawaida, wasanii wanaokuja hapa na bidhaa zao wanauza kwa sababu tamasha lipo. Lakini wasafirishaji wa vyombo vyote mnapata kazi, ni uchumi huo. Unapotafuta content, maudhui, ni kwa sababu kesho na kesho kutwa utafanyia kazi, lakini kuna kitu kinaenda, mkono unaenda kinywani, ni kwa sababu tamasha lipo. Lakini tumetumia simu zetu sana kuzungumzia masuala ya tamasha. Tunawasiliana, hatuwasiliani bure. Kwa hiyo tunachangia mpaka kwenye makampuni ya simu. Umeona watu wanafanya biashara ya chakula, tunakula na kuna nyama choma hapo, lakini watu hawali bure, wanatoa fedha. Ina maana wale wanaokuja pale wanaongeza kipato, ni swala la uchumi. Kwa hiyo ukiangalia kwa upana mkubwa sana, ni tamasha hili limeleta ongezeko, limeleta faida ya kiuchumi, lakini kuna mabadilishano ya kadi au networking kibiashara zaidi, kijamii zaidi, kisiasa na namna yote ile. Kwa hiyo ni faida ambazo zimeletwa na tamasha hili. Kwa kimsingi, kwa ujumla wake, tamasha hili limeleta faida kiuchumi, kiutamaduni. Leo nani, jana na leo tumeona michezo ya jadi ambayo tumeisahau. Tumeona hata kumbe kuna nazi. Ni swala la kazi na aliangalii jinsi ya zote zinahusika, kwa sababu kazi ni kazi, lakini limebubuliwa na tamasha hili. Kwa hiyo kimsingi lina faida kubwa sana katika utengamano wa kiuchumi na kiutamaduni Na masuala ya kitalii.
Jama Fest ni jambo jema na kubwa ambalo viongozi wetu kama nilivyokwisha sema wamefanya jambo kubwa sana katika kuturejeshea utamaduni huu ambao ndio msingi
Kesho wanaenda Bagamoyo. Kuna wengine wameenda wako mlima Kilimanjaro. Tunatangaza nchi yetu na vivutio vya kwa kupitia tamasha hili la Jama Fest ambalo linakusanya nchi za Afrika Mashariki.
Sawa, hili ni tamasha linafanyika hapa Tanzania kwa mara ya kwanza.
mkubwa wa maendeleo na ya taifa lolote lile. Na ndio maana katika Jumuiya ya Afrika Mashariki tuna wimbo wa kila taifa na tuna wimbo wa Afrika Mashariki.
Pengine linaweza kuchangia vipi muziki wetu au sanaa yetu ya Tanzania kukua zaidi, lakini pia Afrika ya Mashariki?
Nia ni kujenga uzalendo wa kila nchi na nchi pamoja na nchi za Afrika Mashariki kama Rwanda, Burundi, Sudani hiyo, Sudani, Uganda, Tanzania na Kenya na Zanzibar ikiwa ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mziki utakuwa hasa vijana wanaokuja hapa wanavyoona wengine wanamuziki kutoka Uganda. Jana kulikuwa na wanamuziki kutoka Uganda, ni mziki wa tunaita kizazi kipya, ni hip hop, anachana mistari pale, lakini vifaa vinavyopigwa ni ngoma za asili za Kiganda, Baganda.
Kwa hiyo lengo kubwa kabisa ni kuhakikisha kwamba masuala haya yanarudi na shughuli huwa inakwenda
Wanaimba kwenye ngoma za asili.
Kwa hiyo anaimba pa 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 pa, lakini zile beats zinatoka kwenye ngoma za asili.
tamasha inakwenda kwa mizunguko kwa nchi hizi sita. Ni zamu yetu wa Tanzania kuwa wenyeji wa tamasha hili la sanaa na utamaduni la nne kuanzia tarehe 21 hadi 28 Septemba.
Lakini umeona hapo bendi ya Rwanda wanapiga vyombo vya kisasa vya kizungu, lakini wanaimba kikwao, wanatumia yani unapata vionjo vya Kinyarwanda.
Basi niwashukuru wenzetu wa wizara hizi mbili, Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo na Wizara ya Mali Asili na Utalii za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa maandalizi mazuri pamoja na kamati ya maandalizi.
Yani unapigwa ule ambao kimsingi umetoka kwenye ngoma zao za asili. Wana nyimbo zao nyingi sana.
Ndugu zetu wa Zanzibar wanaita Pilipanda,
Jambari riti mirindi mbyara shambari kwiriti mirindi ya ngoma.
wapo watu wa muda mrefu humu ndani.
Kwa hiyo hii beat tu tanda taranta ta tira tanda ta ta tira ta ta.
Taarabu hii imekaa vizuri, haina na vionjo vya asili,
Kwa hiyo kimsingi vijana wetu wanamuziki hususan wa kizazi kipya, kwa sababu wamekuja hapo, akina Joh Makini wamekuja, Diamond wamekuja, Barnaba.
vifaa kabambe walikotoka katika Koko, kina Alhaji Mzee Yusufu, kina Mwanaisha, Mashauzi
Kwa hiyo kuna vitu ambavyo kimsingi hawa kutoka nje wamejifunza kitu fulani na hawa Tanzania wamejifunza kitu fulani.
kina Mwanaisha mwanamke huruka umetokea humu
Alafu inaleta kwamba mziki si kuimba tu, kuna kupiga vyombo. Kuna dada mmoja anapiga, binti mdogo tu anapiga bass guitar. Kwa hiyo inaleta changamoto. Mmoja tulikuwa tunazungumza sema vijana wanaosoma chuo kikuu.
Mambo haya vazi la kanga hilo, BASATA wanaona, Wizara ya Habari wanaona,
Kwa hiyo kimsingi unaangalia namna gani vijana wa chuo kikuu wako hapa wanajifunza mziki kule, wanajifunza sanaa kwa ujumla wake, wamejifunza kitu hapa.
vazi la taifa hilo.
Kwa hiyo kimsingi mziki wetu na imani wale ambao watakuwa wamekuja hapa kwenye tamasha kwa lengo la kujifunza, kwa sababu kuona vile vile ni sababu ya kujifunza.
Wamepiga vazi la mtume hapa, sio dada sana. Ukipiga hii maana ukiwa karibu na ubani lazima tuanze pia ya Nabii sallam, unavunja ulimi kidogo
Nina imani wakitoka hapa watakuwa hawarudi kama walivyokuja. Kwa kimsingi mziki utakuwa na imani kwamba utakuwa na hata vikundi vya ngoma vimejifunza sana.
Wako watoto wanafunguka wenyewe. Wale kuna watu wameenda kukaa safu ya mbele kuwashiriki, hawajui mguu ni wa safu ya mbele, safu muhimu sana hii.
Swala la maleba, swala la matumizi ya majukwaa hapa na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo kimsingi matumizi ya taa, saa hizi ni usiku lakini unaona kila kitu kwamba kuna vitu vya kujiandaa katika swala zima la maonyesho, swala zima la performance kabla hujapanda jukwani.
Kama maamuma rudi nyuma kabisa kule. Lakini kikundi hiki ni kabambe kabisa. Kuna msanii miezi 3
Lakini wamewasha moto mkali kweli.
wana MC wao
Watoto wadogo tu wa shule ya Umoja ambao kimsingi huyu mwalimu ambaye anawafundisha watoto yani watoto wengi kina Slay wengi tu wamepitia mikononi mwa, anaitwa Juto Koma.
kina Pilipili wakongwe wale.
Vijana wadogo sana. Kwa hiyo na gani tunajenga kizazi ambacho kinapenda utamaduni wa kwao, asili yao. Lakini hao ndio watakuja kuwa wanamuziki wakubwa sana huko tunakoelekea. Lakini vile vile umeangalia namna gani Lumumba Theater wamepiga mziki ambao tunaita fusion music.
Anasema mtu akimba vizuri nasikia pahua pahua.
Ni ngoma ya Kizanzibari lakini wameweka katika mahadhi, wanatumia vyombo.
Na sasa kwenye mandhari ya safari kisiwa shilingi za zimezishiwa hizi shilingi 100 100.
Umekuwa ni mziki wa ajabu, umeleta flavor kubwa sana. Kimsingi mziki huo ndio umewapeleka nje, walikuwa Ufaransa na Uhispania takriban miezi miwili.
Sasa tak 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 takbir, ujue hatari shughuli iendelee.
Kwa hiyo hii ni ajira tena haina umri. Hii ni vyombo vya habari tunahitaji mziki kwa sababu mziki ni una asilimia kubwa sana katika maisha yetu yote, kazi zetu zote.
Haya, tunawakaribisha kikundi cha taifa cha taarabu kutoka.
Kwenye media huwezi kuishi bila mziki.
Sasa kama BASATA hapa tuna siku kama tatu sasa hivi. Kuna jambo gani au kitu gani kizuri ambacho umekiona kupitia nchi zingine unadhania tukikileta kwetu kwenye sanaa yetu ya Tanzania kinaweza kuwa ni kitu kizuri ambacho nyinyi sasa mtawashauri wasanii pengine kukifanya au kukisimamia?
Wazee wa kimasomaso wametoka kikundi hiki.
Nadhani nimezungumza namna gani wanafanya networking na nimeona kadha wa kadha hapa na kwamba hawa waliokuja wamejifunza kitu. Angalia Msechu alifanya kitu cha ajabu sana ambacho kimsingi ni cha ajabu kwa sababu kimeibua na jina lake limepata chati ya juu sana Afrika Mashariki. Na nilifurahi kweli Mheshimiwa Makamu wa Rais akizungumzia Msechu sanaa na akataja kwamba Msechu msanii maarufu. Kwa hiyo inaonyesha tu viongozi wanavyothamini kazi ya sanaa, lakini wanavyowathamini wasanii. Na sio mara ya kwanza.
Mheshimiwa Waziri Mkuu mara zote. Kwa hiyo kimsingi wale wanadhani kwamba ni kitu chepesi chepesi, lakini nichukue nafasi hii kuishukuru serikali chini ya rais wetu kutoa fursa hii.
Rafiki na rafiki zake kutoka MUST kutoka Kenya. Tuna polisi ya Kenya. Polisi hebu kama mpo wote
Na unaona mawaziri wanavyokuja kwamba kimsingi ni fursa ya wasanii kukutana na viongozi, lakini wasanii kukutana na wasanii kutoka sehemu mbalimbali.
polisi kama mpo viongozi aje.
Kwa hiyo sio kitu kidogo, ni kitu kikubwa sana. Na hapa watumie fursa hii kubadilishana uzoefu huu, kuchukua mawasiliano. Kesho na kesho kutwa wanaweza kupata maonyesho nje ya nchi kwa kupitia tamasha hili. Kwa hiyo sio kitu kidogo, ni platform, ni forum ya kuweza kukua zaidi kisanaa.
Nashukuru sana.
Asante sana.
2019.
Nipende kuambia tu wasanii, tamasha hili sio kitu chepesi chepesi. Kwa hiyo wasanii wasichukulie kwamba ni kitu cha kawaida tu, kwa sababu fursa nyingi sana, fursa za kubadilishana mawasiliano, kubadilishana uzoefu, kujifunza kwa kuona, ni eneo ambalo kimsingi wasanii waje kujifunza namna gani inaweza kutumia mziki wa asili, ngoma za asili, ala za asili, kama wasanii wanaweza kuangalia soko la kimataifa na katika ulimwengu wa mziki wanaweza kutoka na kitu ambacho ni unique, tofauti na hapo awali. Kimsingi kama unavyoona wanamziki kutoka Kenya, kutoka Rwanda, hapo kuna binti mkuu anapiga bass guitar, binti mdogo tu, lakini anapiga bass guitar mpaka mwenyewe unashangaa. Lakini wanachokipiga ni kutoka kwenye mziki wao wa asili, ngoma zao. Kwa kimsingi kama na washauri tu wasanii, kama mnataka kwenda kimataifa na kutengeneza kitu ambacho ni unique katika mataifa huko, wasije wakadharau mambo ya sanaa ya kwao na utamaduni wao. Kwa sababu ndio chimbuko, na ndio maana unaweza kukuta mziki labda ngoma ya samba au mziki wa aina fulani umeibuka na kupata chati kwa sababu ina mizizi katika kile. Unajua kila mtu na chake, na ukikitumia cha kwako na kutumia teknolojia kukuza cha kwako utaenda mbali sana. Haina maana. Kwa hiyo hapa unacheza na kitu fusion. Kwa kimsingi tamasha hili, na ni sehemu pekee umeona mawaziri mbalimbali wanakuja, ni fursa ya kuonyesha.